Israeli hawezi kuwa huru, maana huku alikuwa anatumikishwa na Farao, alafu anaambiwa Farao, mwache aende akanitumikie. Sasa lini Israeli yuko huru? Hayuko huru. Kwa Farao anatumikishwa, Mungu naye anasema simwachi, ninamuokoa, lakini aende akanitumikie. Ndio maana mnaona leo mnakuja Sabato kanisani, mnaishika siku ya Bwana, mnatoa zaka na sadaka, ni utumwa huo. Lakini sikiliza, habari njema ni hii, ni utumwa wa faida na ni utumwa mwema katika Yesu Kristo mwenyewe. God never set you free to go and roam. Mungu hakukuweka uwe huru uende ukazulule zulule tu. Niko huru huko kwenye baa usiku, niko huru. Hamna uhuru wa hivyo. Ndio unaona hiyo theolojia ni shimo lililoangusha makanisa ya Jumapili, shimo zito mpaka wanapelekea kusema sheria imegongomelewa msalabani. Shimo zito. Walifikiria kwamba tukiwekwa huru sisi tuko huru tu, sasa basi niko huru nafanya chochote nitacho. Hapana, uhuru huo uliopewa ni wa kuokolewa kutoka katika utumwa wa dhambi. Lakini saizi wewe ni mtumwa, ila sio mtumwa wa dhambi, ni mtumwa wa neema. Neema izae tunda la Roho katika maisha yako. Uwe mkarimu, umuone mwenye shida ukampe msaada, huo ndio utumwa wako. Udumu katika ndoa, mke mmoja mme mmoja, ushikilie hapo, huo ndio utumwa. We never set you free to go and sin. We set you free to go and glorify God in your life.